Zilikuwepo tetesi mtandaoni kwamba ShamsaFord amerudiana na aliyekuwa mumewe CHID Mapenzi. Tetesi ambazo amezikanusha ni siku chache tu zimepita baada ya kufanya interview pale Clouds, akasema kwamba yeye na Chidi ni washikaji tu, lakini sio kama ambavyo watu wanaitafsiri huko na kudhani pengine wamerudiana. Na hii ifahamike kuwa sio mara ya kwanza kwa tetesi kama hizi kuonekana kwamba Shamsa anadhaniwa amerudiana na aliyekuwa mumewe CHID Mapenzi. Sasa leo inaonekana ni birthday ya Chidi na Shamsa ameamua kuitumia page yake ya Instagram kumwandikia maneno matamu aliyekuwa mume wake. Ameandika, mwanaume wa kwanza kunitolea posa, mwanaume wa kwanza kunioa, mwanaume wa kwanza kunifundisha biashara. Hakuna mwanadamu mbaya moja kwa moja, una wema wako kwangu tena mkubwa. Akaweka emoji za kulia hapa na emoji ya kushukuru. Nafurahi kwamba sisi si maadui, undugu unatuunganisha. Mimi naomba nikutakia maisha marefu yenye baraka tele, inshallah. Kila lililo zito liwe jepesi. Happy birthday to you, mpambanaji usiyechoka uliyetimiza ndoto za vijana wengi. Na baada ya kuandika hivi, nimeona comment ya Rich Mitindo ameandika, lakini si hazikufika tatu zile, ngoma irudiwe tu, yaliyopita si ndwele, wahenga walisema. CHID Mapenzi akaja kumshukuru hapa. Shamsa amemwandikia, thanks so much Mama Terry, ndugu yangu, inshallah Mungu atufungulie sote, huu mwaka ukawe wa mafanikio zaidi. All the best Mama Terry. Nisha Bebe mwigizaji ameandika happy birthday tajiri. Mwingine ameandika hivi ndio vitu napenda kuona, let's love lead, sio mkiachana hata salamu hakuna na kusahau mema yote. Be blessed ShamsaFord. Mwingine ameandika anaitwa Bin Alfayed ameandika baada ya bomba kufunguliwa nafsi nazo zinafunguliwa. Mungu tuletee. Anyway, amalizia maneno mengine mabaya hapa. Mwingine ameandika Mungu anipe kipawa siku moja na mimi nimsifie ex wangu hivi, maana mambo kama haya ndio wanayatakaga wananchi wa Instagram, wao wana dunia yao nyingine kabisa ya umbea. Mwingine ameandika safi, hata mimi mama mtoto wangu tulianzaga hivi hivi, sasa hivi tumerudiana, tunaishi pamoja. Mungu ni mwema sana, I wish itokee na kwenu pia. Mwingine amemwandikia we mwema kwa Allah, Shamsa unakumbuka mema, safi sana. Mwingine ameandika kuna ukakasi wa kurudiana, sio kwa maneno hayo. Hivyo ndivyo inatakiwa kuvunjika kwa mwiko, sio mwisho wa kusonga ugali. Mwingine ameandika rudi kwa mumeo kama una appreciate, ana mchango mkubwa katika maisha yako, usiogope maneno ya watu wala kuchekwa, hata vikombe vinagongana makabatini, mwisho wa siku vinawekwa sawa. Mwingine ameandika wow, happy birthday to Shem Chidi, caption nzuri sana. Mwingine ameandikia hongereni wote kwa pamoja, happy birthday bestie. Na comments nyingi sana, wengi wamependa hiki ambacho pengine ShamsaFord amekifanya. Kwanza kwa kumappreciate CHID Mapenzi, kuelezea mema yake, akisema kwamba ni mwanaume wake wa kwanza kumuoa, mwanaume wa kwanza kumtolea posa na mwanaume ambaye alimfundisha biashara. Na sasa hivi tunavyozungumza, ShamsaFord ana biashara yake ya madira pambe, duka lake liko pale Mwananyamala na linazidi kukua kila kukicha. So haya ni matunda ya kile ambacho Chidi alikipanda kwa Shamsa, kumfundisha biashara. Ndio maana Shamsa hawezi acha kumkumbuka CHID Mapenzi. Hata yeye hapa anaeleza kwamba kila mtu ana mabaya na mazuri yake, lakini tusishie tu kwenye kusema mabaya, kuna muda inabidi tuseme yale yote mazuri ambayo tumetendewa. Nikuulize wewe, unaweza ukamsifia ex wako kama hivi ambavyo Shamsa amefanya openly kabisa, kwa uwazi kwenye public kupitia page yake? Can you do that? Niambie kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.